Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wito wa tahadhari unaendelea kutolewa katika maeneo mbalimbali huku ikibainika kuwa huenda ikachukua muda mrefu kukabiliana na hatari pamoja na athari ya ugonjwa huu. Zimbabwe yaweka mazingira sawa licha ya hali mbaya ya uchumi baada ya mgonjwa wa pili kuambukizwa mwishoni mwa juma. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Itachukua miaka kadhaa kabla ya athari za janga la kuwepo kwa virusi vya korona kupungua ulimwenguni kulingana na shirika la kuimarisha uchumi na maendeleo. Hadi sasa watu 15,500 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 huku serikali nyingi zikichukua hatua zaidi ili kukabiliana na kuenea kwa virusi. Zaidi ya watu bilioni 1 ulimwenguni kote sasa wameombwa kubaki nyumbani. Kuna zaidi ya watu 354,000 ambao wamethibitishwa kuambukizwa huku wengine zaidi ya 100,000 wakipona. Ulaya bado imesalia kitovu cha maambukizi hadi sasa ambayo yameenea hadi nchi 190. Italia ina idadi kubwa zaidi ya vifo, watu 5,500. Karibu usafiri wote nchini humo umepigwa marufuku na shughuli zisizo muhimu sana zimepewa hadi Jumatano kujiandaa kufunga kabisa. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amewataka raia wajikinge dhidi ya virusi hivi, huku katika mji mkuu wa India Delhi shughuli zote zimesitishwa na shinikizo linazidi kuongezeka kwa kamati ya kimataifa ya Olimpiki kuhusu michezo hiyo mwaka huu yaliyoratibiwa kuandaliwa jijini Tokyo. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amesema watakuwa hawana budi ila kuahirisha michezo hiyo.
こうした IOC の判断は、
Uamuzi wa IOC unaambatana na kile nilichosema, michuano lazima iandaliwe kwa ukamilifu. Ikiwa hiyo itakuwa vigumu, basi tutafikiria kuhusu maslahi ya wanariadha kwanza, na itatubidi kuzingatia kuahirisha michezo.
Ulaya sasa inafikiria kuanzisha kituo cha mlipuko wa virusi vya korona. Nchini Uhispania zaidi ya watu 25,000 wameambukizwa huku 1,700 wakifariki dunia. Waziri Mkuu Pedro Sanchez amesema ataongeza muda wa hali ya dharura kwa wiki mbili zaidi, ikiwa ni pamoja na marufuku ya wageni kuingia nchini. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Mitaa haina uhai tena, lakini nyuma ya pazia Uhispania inapambana dhidi ya virusi vya korona bila kuchoka. Hapa ni hotelini, moja kati ya nyingi ambazo zimegeuzwa kusaidia kama hospitali za muda kutokana na hospitali kujaa wagonjwa. Na hivi ndivyo Uhispania inavyojaribu kudhibiti maambukizi. Kwa hiyo waziri mkuu amelazimika kuongoza nchi kwa kutumia mitandao. Ametangaza kuwa hali ya tahadhari iliyopo sasa itaendelea hadi katikati ya mwezi Aprili, kukiwa na kuzuiliwa kwa shughuli za kila siku. Hali ya maisha ya kawaida inazidi kuwa ngumu. Na hivi ndivyo tulivyokuta wakati BBC ilipokwenda nje ya Madrid, barabara kuu zikiwa tupu, umbali wa maili kwa maili, huku kukiwa hakuna magari. Hii ni moja ya barabara kuu za Uhispania, kaskazini kusini mwa nchi. Magari yanayosafiri ni malori tu yaliyojaa chakula. Ukiachilia mbali vitu muhimu kufanya nchi iendelee, maisha ya Uhispania yamesimama kabisa. Lakini licha ya hatua hizi, hakuna dalili kwamba kusambaa kwa virusi hivi kumepungua. Kufungwa kwa shughuli zote kumeifanya nchi nzima hii ibakie patupu kabisa. Maeneo ya umma yametelekezwa kabisa. Na huu ni mji mkongwe wa Cordoba. Kwa kawaida huwa umejaa watalii, lakini si wakati huu, hawapo. Ikiwa virusi ni janga la asili, basi ni janga lililoacha kila kitu kibakie kilivyo. Watu wachache tu kisha wamepotea kwenye upeo. Familia Manuela imeendesha biashara ya duka la zawadi hapa kwa miaka 100.
Parece una pesadilla, una cosa que en la vida se pensaba uno que lo iba a vivir.
Ni kama jinamizi. Hatukudhani tutashuhudia hali kama hii. Wasiwasi wangu mkubwa ni mtu katika familia yangu kupatwa na virusi.
Tukirudi Madrid, ni lori lililosheheni mitungi ya oxygen kwa ajili ya vitanda vipya 1000 katika kituo cha matibabu kinachojengwa na jeshi katika eneo la mikutano jijini Madrid. Wakati juhudi zote za Uhispania sasa zikiwa zimeelekezwa katika kujaribu kuokoa maisha ya watu. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo yuko mjini Kabul kwa mazungumzo na viongozi wa Afghanistan kuhusu makubaliano yaliyotiwa saini kati ya Marekani na wapiganaji wa Taliban. Rais Ashraf Ghani amekuwa akisitasita kuhusu kuachia huru wafungwa 5,000 wa Taliban kulingana na makubaliano. Anataka kuhakikishiwa kuwepo kwa usalama kamili kabla ya kufanya hivyo. Tume ya uchaguzi nchini Malawi imesema kuwa uchaguzi wa marudio wa urais utafanyika tarehe 2 mwezi Julai. Uchaguzi wa mwaka jana ulibatilishwa baada ya kubainika kulikuwa na udanganyifu. Kiongozi wa upinzani Lazarus Chakwera alifurahia uamuzi huo. Kiongozi wa chama tawala Rais Peter Mutharika ambaye alishinda uchaguzi uliopita ameapa kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Kura zimeanza kuhesabiwa baada ya kupigwa kwa kura ya maoni siku ya Jumapili nchini Guinea kwa ajili ya katiba mpya. Wanaharakati wa upinzani wanasema watu wasiopungua 10 wameuawa katika ghasia zilizotokea mwishoni mwa wiki, huku wakosoaji wakidai kuwa kura hiyo ilikuwa na njama ya kumruhusu Rais Alpha Conde aendelee kukaa madarakani. Anasisitiza katiba mpya italeta mabadiliko muhimu. Zimbabwe imethibitisha kuwa na mgonjwa wa kwanza wa korona siku ya Ijumaa na mwingine wa pili kuambukizwa siku ya Jumamosi. Nchi hiyo imejiandaa na vitanda 35 kwa wagonjwa katika mji mkuu Harare na vingine 20 viko mji wa pili kwa ukubwa. Lakini katika nchi ambayo uchumi wake tayari uko hali mbaya na mfumo wa afya usio thabiti, hofu ni kubwa kuhusu namna gani Zimbabwe watakabiliana na tatizo hili. Hii hapa taarifa ya Esther Kahumbi.
Virusi vimekuwa vikisambaa Afrika ya Kati na ilikuwa muda tu kabla ya kuwakuta wananchi wa Zimbabwe. Hiki ni kituo cha kuwatenga wagonjwa cha mji mkuu. Baada ya majuma ya kufanya majaribio, sasa hali halisi imewakuta. Kuna vitanda 35 hapa na 55 kote nchini. Mamlaka zinahangaika kutenga maeneo zaidi, huku maswali yakiibuka kuhusu namna nchi hii itakabiliana na hali endapo maambukizi yataongezeka.
There is no way we can run from it.
Hakuna njia ya kuviepuka virusi hivyo. Utajikinga vipi? Sijui namna ya kujikinga ila tu kunawa mikono.
To wash our hands and
As it stands right now, the buses were overloading our buses.
Ilivyo sasa ni kwamba tunasafirisha idadi kubwa ya watu ndani ya mabasi yetu na ni hatari sana, lakini kampuni ikibadilisha mipango hiyo itaokoa maisha. Na je, vimiminika vya kuua vijidudu hamna?
The bus, it will save many lives.
Zaidi ya watu milioni 1.5 wanaishi Harare. Wengi wao maskini, wanaishi katika maeneo yenye msongamano wa watu ambapo huduma muhimu hazitoshelezi. Itakuwa vigumu kwa watu kujitenga hapa na kuepuka mkusanyiko. Katika mji wenye pilkapilka nyingi na miundombinu iliyoharibika, virusi vya korona vinasababisha uoga hapa. Makampuni yanachangia na kusambaza maji katika vituo vya mabasi pamoja na kusafisha mji. Kuna masuala mengi ambayo yataifanya kuwa vigumu kuzuia kuenea kwa mlipuko wa korona hapa. Sio tu janga la kiuchumi bali pia mfumo wa afya uliodhoofika. Serikali imetangaza mlipuko huu kuwa janga la kitaifa na imetenga fedha kukabiliana nalo. Pia imepiga marufuku mikusanyiko ya watu wengi katika makanisa, mazishi na harusi. Raia wa Zimbabwe wamekuwa katika hali hii tena. Mlipuko wa kipindupindu miaka 10 iliyopita ambao uliwaua watu 4,000 na kuambukiza karibu watu 100,000. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Wazir Khamsin. Habari kuu usiku huu. Uhispania imetoa rekodi mpya ya idadi ya vifo vinavyohusiana na ugonjwa wa virusi vya korona. Watu 462 wamefariki dunia ndani ya saa 24 iliyopita. Hili ni ongezeko la zaidi ya asilimia 26. Zimbabwe imeripoti kifo cha kwanza kinachohusiana na ugonjwa wa virusi vya korona. Hii ni siku chache tu baada ya kutangaza kuwepo kwa ugonjwa huo nchini humo. Marehemu alikuwa ametokea jijini New York mapema mwezi huu na kulazwa mwishoni mwa wiki.
Barani Afrika, idadi ya watu wanaopatikana na virusi inaendelea kuongezeka. Nchi 43 kwenye bara sasa zimethibitisha kuwa na angalau mtu mmoja mwenye maambukizi, huku watu 47 wakiwa wamefariki dunia. Afrika Kusini ndiyo nchi yenye maambukizi mengi zaidi kwa siku moja, na tutapata kusikia kutoka kwa mwandishi wa BBC Sammy Awami muda sio mrefu. Wakati huo huo, Botswana na Msumbiji ndizo nchi za hivi karibuni kuwa na wagonjwa, huku rais wa Botswana Mokgweetsi Masisi akijitenga baada ya kurudi kutoka ziara nchini Namibia ambako kuna watu watatu walioambukizwa. Nchini Morocco, usafiri wa umma na hata wa kibinafsi kati ya mji hadi mwingine umepigwa marufuku, huku idadi ya watu wenye virusi vya korona ikifika 108. Na nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akizungumzia hali ilivyo nchini humo na hatua ambazo serikali yake inachukua.
Cannot but continue to emphasize the need for each and every one of us to follow the protocol
Nazidi kusisitiza umuhimu wa kila mmoja wetu kufuata kwa kina miongozo na itifaki zilizotolewa na Wizara ya Afya.
that have been laid out by the Ministry of Health. Most
Ni muhimu sana kwa wakati huu, kwani inahusu hatari inayoletwa kwa umma na watu ambao wanakataa kufuata maagizo yaliyowekwa.
with regard to the danger posed to our population who flagrantly refuse to adhere to the laid down protocols.
Nataka kwa mara nyingine tena kutilia mkazo kwamba serikali itachukua hatua kali dhidi ya mtu yeyote ambaye anakiuka miongozo na utaratibu uliowekwa na kuhatarisha umma.
Categorically reaffirm that the government take the severest action.
Naam, na sasa tunaungana na mwandishi wetu ambaye yuko Nairobi, Ferdinand Omondi. Ferdinand Omondi, Fadi, tumemsikia Rais Kenyatta akizungumzia kuwaonya watu ambao hawafuati maagizo. Mambo gani mengine ambayo yamejitokeza hii leo nchini Kenya, Ferdinand?
Taarifa iliyotoka kutoka Wizara ya moja zaidi ambaye hapa nchini Kenya sita ambao wamepokea virusi vya COVID, na hii siku hakuwa amesamu bali ni mtu wa karibu wala vile, kwa sababu wale ambao hawatilii maanani kwamba watachukuliwa kali. Mfano ni naibu gavana wa ambaye alisema Kenya.
Naam, Ferdinand Omondi, naona hatusikii vizuri, saa mtatuia radhi kwa mkanganyiko wa sauti hiyo, lakini sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa BBC Sammy Awami ambaye yuko Dar es Salaam. Sammy Awami. Naam, Sammy Awami, labda tuanze na nchini Afrika Kusini na tumeona ongezeko kubwa zaidi la watu walioambukizwa barani Afrika ambao ni Afrika Kusini, na Rais Cyril Ramaphosa amelizungumzia hili. Ni ujumbe gani ambao ametoa hasa kwa umma?
Na waziri, hata hivi sasa wakati tunazungumza, waziri wa Afrika, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anaendelea kuhutubia taifa moja kwa moja kupitia vyombo vya habari, na kuna mambo mengi anaendelea kuyazungumzia, vitu kama hivyo kwamba wananchi wanapaswa kuendelea kuzingatia ushauri ambao wanapewa na wataalam, vitu kama vile kunawa mikono, kujiepusha na mikusanyiko ya watu wengi na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa mpaka hivi sasa amesema kwamba kuanzia Alhamis ya wiki hii nchi nzima Afrika Kusini itakuwa imefungwa kwa maana ya mizunguko ya watu, na amesema hali hii itakuwepo kwa muda wa siku 21, na kwamba watu wote wanatakiwa wakae ndani, mikusanyiko yote izuiliwe. Sasa hili ndo tatizo ambalo serikali nyingi imekuwa nalo. Hata hapo Kenya, mwenzangu nafahamu Fadi alikuwa anataka kuzungumzia hilo, lakini naona mtandao kidogo umeleta shida. Lakini mamlaka zimekuwa na wakati mgumu kudhibiti watu kuzunguka na kujihusisha na mikusanyiko mikubwa. Kuna baadhi maeneo mengi tu hata katika nchi kama vile Afrika Kusini ambapo maambukizi yamepanda kiasi kikubwa, vitu kama vile mikusanyiko ya ibada kwa mfano bado inaendelea, mikusanyiko hata ya vilabu vya pombe bado inaendelea. Sasa hivi ndio vitu ambavyo serikali nyingi inapigana navyo. Sasa nafahamu kwa mfano kwa Afrika ya Kusini inawezekana sasa hata watumishi wa usalama, tunazungumzia askari, lakini hata wanajeshi pia, kuna mpango wa kupeleka barabarani kuhakikisha kwamba watu wote wanakaa ndani na wanajiepusha na mikusanyiko hivyo. Kwa hivyo huu ndio ulikuwa ni moja kati ya ujumbe mkubwa ambao Ramaphosa ameuzungumzia sasa kuhusu watu kukaa ndani na kwamba Afrika Kusini yote itakuwa katika kufungwa mizunguko ya watu kwa siku 21 kuanzia Alhamisi hii.
Naam, kama ulivyozungumza kwamba Afrika Kusini Rais Cyril Ramaphosa ametangaza kwamba itakuwa ni wiki 3 siku 21, lakini tukirudi hapo Tanzania kwamba jana Rais John Magufuli alitangaza kwamba watu ruhusa waendelee na shughuli zao kama kawaida. Leo Jumatatu watu wameamkia shughuli zao, wanalizungumziaje hili swala zima kwa ujumla?
Naam, hili ni swala ambalo kidogo limeibua hisia na maoni mbalimbali hapa Tanzania, kwa sababu unazungumzia imani za watu na ile imani kwamba Mungu anaweza kuponya na kwamba vitu kama hivi magonjwa na vitu vingine Mungu anaweza kuponya, lakini unazungumzia sayansi pia, kwa sababu ulimwenguni kote watu wamekuwa wataalam wamekuwa wakiwaasa watu kukaa mbali na mikusanyiko kama vile ya kanisa, misikiti na aina nyingine mikusanyiko ya kiroho inawaleta watu wengi kwa karibu kwa mara moja. Na katika mikusanyiko hii wataalamu wanasema hapa ndipo maambukizi haya yanasambaa kwa kasi, kwa sababu tunafahamu nchi kama vile Saudi Arabia mikusanyiko ya kidini imezuiliwa. Tunafahamu nchi kama Italia mikusanyiko ya kidini imezuiliwa, na hii ni kwa sababu ya ushauri wa wataalam. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwa kweli kimeibua mvutano mkubwa sana. Wapo wanaoamini kwamba mikusanyiko ni sawa tu iendelee, na wapo wanaoamini kwamba hapana, sayansi inasema mikusanyiko haitakiwi katika majanga kama haya.
Naam, asante sana. Ni mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam. Na turudi nchini Kenya, ni kwamba ambapo kwa sasa kuna uhaba wa damu kwa wagonjwa, huku hifadhi ya taifa ikiwa haina damu ya kutosha. Kumekuwa na taarifa pia za damu kuuzwa nchi jirani ya Somalia kinyume cha sheria na kuhatarisha hali ambayo ni mbaya tayari. Mahospitali yanategemea zaidi watakaotoa damu miongoni mwa jamaa za anahitaji, na wengine wanatumia njia zisizo za kawaida kupata bidhaa hiyo muhimu ya kuokoa maisha. Hii hapa taarifa ya mwandishi wa BBC kitengo cha afya, Rhoda Odhiambo.
Hali ni ya mshike mshike hapa. Katika mitandao utaona watu wakiomba msaada wa damu. Ni ombi ambalo linasubiri majibu iwapo kama damu yenyewe ipo au haipo. Mapema mwaka huu, Mokame Motiga alilazwa katika hospitali ya kibinafsi ambapo alikuwa afanyiwe upasuaji wa dharura. Baada ya upasuaji wake, alianza kupata nafuu. Baada ya muda, viwango vyake vya damu vilianza kupungua. Hapo ndipo madaktari walipomshauri kuongeza damu.
So when the doctor said
Hivyo basi daktari aliposema hivyo, niligundua kuwa kaka yangu hawezi kunisaidia, mama yangu hawezi kunisaidia, na hakuna ninayemjua anaweza kunisaidia. Lazima tuende nje tukaitafute hii damu.
Hali hii ilimtatiza Mukami kwa kuwa alihitaji damu kuokoa maisha yake. Jamaa na marafiki wakaanza kutoa wito wa kupatikana kwa damu kwenye mitandao.
it's not something
Sio kitu ambacho nimewahi kukifikiria. Nimeona watu wengi wakiomba damu kutoka sehemu nyingi, hata maduka ya jumla, lakini sio jambo ambalo nimewahi kudhani nitafanya.
Hii ndio hali inayowakumba Wakenya wengi kwa sababu raia wengi hawaoni umuhimu wa kutoa damu isipokuwa wakati wa dharura. Ili Kenya kuwa na damu ya kutosha, lazima hifadhi yake iwe na painti milioni 1 ya damu kila mwaka. Mwaka uliopita, hifadhi ya damu nchini haikusaidia hata thuluthi moja ya wagonjwa waliohitaji. Hospitali nyingi sasa zimeanza kuomba watu wa karibu kutoa damu ili kuokoa maisha ya wapendwa wao. Ni hatua ambayo wataalam wa afya wanaonya kuwa haina hakikisho.
We know that from research
Utafiti unaonyesha damu iliyotolewa na jamaa na marafiki haifai. Ndiyo maana Shirika la Afya Duniani linashauri damu salama kutolewa katika hifadhi na sio kwa jamaa na marafiki.
it's not the safest. That's why the WHO recommends that the safest blood is blood that comes from what we call voluntary, non.
Pia watu walio na utaratibu wa kutoa damu mara kwa mara wanaweza kuwa na damu inayofaa kumsaidia mwingine.
Hifadhi kuu ya damu nchini Kenya ilizinduliwa kwa hisani ya serikali ya Marekani na ufadhili huu ulihakikisha damu inayotolewa inafaa. Jokofu hili linastahili kuwa na painti 800 za damu, lakini kwa siku hii tumeona 40 pekee. Mkurugenzi mkuu anayeondoka wa huduma ya taifa ya damu, Frida Govedi, anasema Kenya ina hifadhi ya kutosha ya damu.
It might have been a bit abrupt, but the government quickly stepped in, and the government has taken responsibility and control.
Huenda damu ilipungua kipindi fulani, lakini mamlaka za nchi zimeanza kurekebisha hali hiyo. Kwa sasa kuna vifaa muhimu vya kupima damu, na sidhani tunaweza kusema kuna uhaba wa damu kama inavyodaiwa.
They've been able now to procure all the commodities, all the supplies that are required for testing.
Ufadhili wa mfumo mzima wa kutoa damu nchini Kenya umesitishwa na Marekani, na raia wengi nchini Kenya wanalaumu serikali kwa kutoweka mipango madhubuti ya kusaidia upatikanaji wa damu ya kutosha. Huenda hivi karibuni Wakenya wakalazimika kwenda mitandaoni tena kutoa wito wa mchango ili kuokoa afya na maisha ya wengi. Rhoda Odhiambo, BBC, Dira ya Dunia.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Janga la ugonjwa wa COVID-19 limeathiri sekta nyingi, na mojawapo ya sekta ambayo inaonekana kupata pigo kubwa ni ile ya biashara. Tayari baadhi ya makampuni hasa ya usafiri wa ndege yamepunguza wafanyakazi, maduka yamefungwa, usafiri wa umma umeathirika pakubwa. Na mwandishi wetu wa BBC kitengo cha biashara namuona Zawadi Mudibo amekuwa akifuatilia taarifa hii. Zawadi Mudibo, Rais Uhuru Kenyatta amezungumzia kuhusu mikakati, kuhusu mipango ambayo yanahitajika kufanywa. Zawadi Mudibo, kuna sekta binafsi, sekta ya watu wanaojiajiri wenyewe, kwa mfano kama vile jua kali, wamewekwa katika nafasi gani hapa?
Na waziri, kuna mambo mengi ambayo Rais Uhuru Kenyatta ameweza kutaja ambayo ana imani ya kwamba yataweza kusaidia wafanyi biashara na hasa vibarua. La msingi ni swala la uunganishi wa intaneti, ambapo ametangaza ya kwamba serikali ya Kenya kupitia kwa tume ambayo inadhibiti anga, yani Kenya Civil Authority, pamoja na kampuni ya Telkom Kenya ambayo ni kampuni ya mawasiliano, wameweza kuingia katika mkataba na Google Loon ili kuweza kutoa uunganishi katika maeneo ya mashinani, ya maeneo ya kule mikoani ambako labda hakuja kuwepo na intaneti thabiti. Hii ni kumaanisha kwamba sasa kutakuwa na vibofu vikubwa ajabu ambavyo vitaweza kupaa angani, na vibofu hivi vina uwezo wa kutoa uunganishi kwa yeyote aliye na simu ya rununu ambayo anaweza kuingia katika mtandao, na itaweza kuwa ni uunganishi wa 4G ambao ni intaneti ya kasi. Kwa hivyo vibarua wengi ambao hasa hutegemea kazi za mitandaoni wanapata nafasi ya kuweza kuendelea na kazi hizi manyumbani kwao, ikikumbukwa kwamba Rais Kenyatta aliweza kutoa agizo ya kwamba yeyote ambaye anaweza asifanyie kazi afisini bali afanyie kazi nyumbani. Isipokuwa katika maswala mengine ambayo ni vibarua, tuseme kazi za mijengo na mambo kama yale, bado kuna mushkil pale, manake ni baadhi ya kazi ambazo lazima mtu aelekee kazini ili aweze kupata chajio. Kwa hivyo tutaangalia iwapo serikali itazuia kutangamana zaidi, basi kutakuwa na athari kubwa kupita hapo. Waziri.
Zawadi Mudibo, asante sana akiwa Nairobi. Tai nzuri sana Zawadi. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari, taarifa kuu usiku huu: Hispania imetoa rekodi mpya ya idadi ya vifo vinavyohusiana na ugonjwa wa virusi vya korona. Watu 462 wamefariki dunia ndani ya saa 24 iliyopita. Hili ni ongezeko la zaidi ya asilimia 26. Zimbabwe nayo imeripoti kifo cha kwanza kinachohusiana na ugonjwa wa virusi vya korona. Hii ni siku chache baada ya kutangaza kuwepo kwa ugonjwa huo nchini humo. Basi kufikia hapa niseme hatuna la ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin, uwe na usiku usiokuwa na bugdha.